Rais Trump na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanafikiria mpango mkubwa ambao utaifanya Marekani kununua ndege zisizo na rubani za Ukraine zilizojaribiwa katika uwanja wa vita, huku Kyiv ikikubali kununua silaha kutoka kwa Marekani, kiongozi huyo wa Ukraine alisema. Akizungumza na Reuters, Zelensky alifichua kwamba mazungumzo yake ya hivi punde na Trump yalilenga katika makubaliano ya mafanikio ambayo yangeona Marekani na Ukraine zikisaidiana katika teknolojia ya angani, huku Kyiv ikijitolea kushiriki. Kila kitu imejifunza kuhusu vita vya kisasa katika mzozo wa miaka 3 na Urusi. Mpango huo unaweza kuleta mabadiliko kwa jeshi la Marekani na usalama wa taifa, huku maafisa na wataalamu wa ndege zisizo na rubani wakionya kwamba teknolojia ya Marekani iko nyuma sana kwa Urusi na Uchina, na wanajeshi wa Marekani hawana vifaa vya kutumia UAV au kujilinda dhidi ya aina ya vifaa vinavyotengenezwa na wapinzani. Nadhani huu ni mpango mkubwa, ushindi kwa kila pande kama wanavyosema, aliongeza. Vita vya ndege zisizo na rubani vimekuwa njia kuu ya vita katika vita ya Ukraini, huku Moscow na Kiev zikishambuliana kwa kutumia UAVs zinazobeba vilipuzi. Wataalamu wameonya kwa muda mrefu kwamba mataifa mengi yanachunguza mzozo huo ili kuelewa jinsi vita vya kisasa vitakavyokuwa pamoja na uharibifu unaoweza kuonyeshwa na mashambulizi ya kila mara ya Kremlin ya droni za Ukraini. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.